Uwanjani. Tuzamie mechi ya Mara Sugar dhidi ya AFC Leopards. AFC Leopards waliendeleza msururu wao wa kuweza kutoshindwa wakiweza kutoa ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Mara Sugar.
Michael Ovelao mekata doo ya kwanza, mali ipo juu ya pili, mekwenda ndani ya nyavu. Yes, goli linasimama. Peter Maker Manyang Mabao, wacha kunyeshe tujue pavujapo, panapovuja pameonekana. Mchezaji mwenye kimo kirefu zaidi katika mchezo siku ya leo ndiye anakuwa mchezaji ambaye anawatanguliza AFC Leopards kwa kutumia kichwa. Shari kuliko shari kamili, imeletwa ndani tena, Lova ameikosa, imekatwa huku. Ovelo Chenga amekwenda chini. Oh! Ameucheza kwa mkono, harakati ya kuokoa, amejikanga mwenyewe. Openda Drona, Openda haijaingia. Wapo wengi kwa upande wa AFC Leopards, imeletwa ndani, cross nzuri, kichwa kimeita kila, anaambiwa imevuka. Yes, imepita katikati. Lova Noah Jagongo, Lewis Sambi Bandi jaribu kuleta ndani huko, Maxwell Otieno Odongo, Maxwell penalty, anasema kulingana na ishara ya mkono wake Brook Philip ameonyesha mkono kwenye sport kuwa ni penalty. Casey pia anajiamini vya kutosha. Narudi nyuma, Casey Odhiambo ana goli moja chini ya jina lake. Patience is of essence. Casey Odhiambo anaambia Musangarire.
Anawaambia kwamba Musangarire, walishangilia na kuonyesha kwamba Masangarire. Haya, mechi hiyo pakubwa AFC Leopards msimu huu wameonyesha kwamba wana ule uchu wa kuwania pia taji, ushindi wa 2-1 dhidi ya Mara Sugar, lakini pia umzungumzie Casey Odhiambo ambaye ni zao la Super 8, mashindano ya kule mashinani.
Naam, huwa ni furaha kuweza kuona Casey Odhiambo na Lewis Bandi wakiweza kucheza pale katika timu ya AFC Leopards. Ni vijana wamelelewa pale Makadara. Niliweza kuwaona katika yale mashindano yetu ya Super 8 na waliweza kung'ara zaidi kisha wakaweza kuchukuliwa na timu ya AFC Leopards. Kwa hivyo ni jambo nzuri kuweza kuona kuwa talanta ikikuzwa na unaweza kuiona katika ile top league ile. Kwa hivyo AFC Leopards, ukitaja Awendo zamani ilikuwa ni kama mlima. Zamani Awendo ulikuwa ukienda ni ngumu sana uweze kutoa alama pale, manake ilikuwa ni kiwanja ambacho kila timu ambayo ilikuwa inaogopa kwenda kule. Manake wakati zama zake ile timu ya Sony ilikuwa ni timu ngumu sana. Kwenda Awendo ilikuwa ni ngumu sana.
Naam.
Sana sana AFC Leopards ilikuwa ni vigumu sana waweze kupata hata alama moja kule. Lakini vizuri sana kiwanja kile sasa kimewakubali, wanaweza wakienda kule wanaweza kupata alama. Ni mechi nzuri na kongole kwa coach Fred Ambani kwa kazi ile anafanya nzuri. Manake ni kuwa tu ni usimamizi wa timu ya AFC Leopards iweze kuwa na imani naye kuwa anaweza fanya mambo.
Transition.
Manake ukiangalia kwa sasa Ambani zile mechi amecheza ameweza kushinda mechi nyingi sana. Na ni ile tu kuweka imani kuwa makocha wetu hapa humu nchini tukiwapa nafasi vizuri na tukiwapa ile support wanaweza kuleta matokeo mazuri. Kwa hivyo Ambani ni mmoja wao ambaye tunaona kuwa ameweza kuonyesha kuwa anaweza kuleta matunda katika ile timu ya AFC Leopards.
Wanaweza kuleta matunda katika timu ya AFC Leopards. Haraka upesi tuangazie sasa matokeo ya siku ya Jumapili. Jumapili kulishuhudiwa mechi mbili zikichezwa, Gor Mahia akipiga sare dhidi ya Mathare United, alafu Shabana wakipiga pia sare tasa. Gor Mahia akipiga sare dhidi ya Wanamvinyo Tusker kunradhi, alafu Shabana akipiga pia sare dhidi ya Mathare United, mechi ambayo iliweza kuandaliwa ugani Gusii. Obango, zungumzia tu pambano kati Ya Gor Mahia na Tusker, pambano ambalo linafungua hasa ule udhia wa kuwania taji, na pakubwa Tusker wakikosa nafasi ya kupanda juu ya jedwali baada ya Polisi kushinda siku ya Jumamosi, lakini pia Shabana bwana wakiweza kukabwa nyumbani mbele ya mashabiki waliojaa pomoni ugani Gusii.
Naam, mechi ya Gor Mahia na Tusker ilikuwa ni afueni kwa Polisi, manake matokeo yale yanaifurahisha sana Polisi, manake kidogo ile gap kidogo inazidi kubaki pale pale. Utapata kuwa Gor Mahia wangeshinda wangepiga hatua, Tusker pia vile vile wangeshinda wangepiga hatua. Lakini ilikuwa ni mechi ambayo matarajio ya wengi ilikuwa ni labda Gor Mahia aweze kuwafunga wale Tusker, lakini ikawa ni vigumu. Kwa hivyo vile nilivyosema hapo awali ni afueni kwa Polisi.
Afueni kwa Polisi. Tuangazie msimamo wa ligi kuu ya soka unakaa vipi baada tu ya mechi za wikendi kuweza kusakatwa. Anayeongoza juu ya jedwali hasa katika ligi hiyo ni mwana Kenya Police ambaye anashikilia nafasi ya kwanza na alama 41. Nafasi ya pili ni Tusker FC na ana alama 39. Alafu upande wa tatu bwana tunaye wana Gor Mahia ambao wana alama 35, FC Leopards alama pale 38, alafu KCB nafasi ya 4 wakiwa pale na alama pakubwa alama ngapi? FC Leopards alama 33, KCB alama 32, Bandari wana alama 32. Msimamo huu wa ligi kuu ya soka hasa nchini, tuangazie ukurasa wa pili. Anayefungua ukurasa wa pili ni Kakamega Homeboyz, ana alama hasa 30 baada ya kucheza mechi 21. Shabana nafasi ya 8 alama 29 baada ya kucheza mechi 21. Sofapaka pale ana alama 28. Ulinzi Stars nafasi ya 10 ana alama 27. Mara Sugar nafasi ya 11 alama 25. Kisha Kariobangi Sharks wana alama 23 katika ligi hii ya soka humu nchini, ushindani ambao upo zaidi msimu huu. Murang'a Seal nafasi ya 13 alama 23 baada ya kucheza mechi 21. Mathare United vijana wa Mabanda wana alama 22 baada ya kucheza mechi 20. FC Leopards nafasi ya FC Talanta kunradhi, nafasi ya 15 baada ya kucheza mechi 21 wana alama 21. Posta Rangers wana nafasi ya 16, Bidco United nafasi ya 17, kisha Nairobi City Stars wanafunga hili jedwali la hawa bwana wanaokaa katika ligi kuu ya soka hasa nchini. Obango pia atakuwa anazungumzia kuhusiana na Nairobi City Stars ambao wamekuwa hasa na msururu wa kutoridhisha, manake mwaka huu pakubwa hawajashinda mechi yoyote 2025, na pia aweze kuzungumzia pale, je, hapo juu panakaje? Nairobi City Stars huenda wakashuka msimu huu wasipochunga.
Naam, kulingana na yale matokeo ambayo tunayoona kwa sasa, bila shaka huenda wakateremka. Manake kuondoka kwa Muyoti nafikiri labda ilikuwa ni pigo, manake Muyoti iko kule katika ile timu ya Nairobi United ambayo iko katika ligi daraja la pili ya.
Ya NSL.
Kwa hivyo nafikiri kuondoka kwa Muyoti imekuwa ni pigo kubwa, manake ni kocha ambaye alikuwa amedumu sana na ile timu. Na pia wakati mmoja tulikuwa na fununu kuwa huenda labda ile timu ina matatizo ya kifedha, ndio maana labda wachezaji wanaweza kuondoka. Kwa hivyo pia kuondoka kwa wachezaji imechangia sana kwa wao kuweza kuwa na matokeo ambayo sio ya kufurahisha. Kwa hivyo kulingana na jedwali inavyokaa, huenda labda wakashushwa chini. Naona ni kama wasipofanya mambo kwa sasa waweze kufanya bidii.